Wewe ng'ombe mjane wewe. Tabia ulichomfanya kakangu sijapenda.
Mimi ni Jida, sijawahi kushindwa na kitu chochote. Sasa vijana watakapoendelea kuleta jeuri, nitaonyesha kitu kibaya zaidi.
Sapna! Sapna!
Kama nilivyokuambia, ukiniita mara tatu lazima nije, na nimekuja kusikiliza wito wako. Usiniogope, mimi ni Sapna. Haina haja ya wewe kuogopa.
Hapana. Wewe sio Sapna. Sapna namjua kwa maongezi hadi kwa sura. Huwezi kunidanganya kwa hilo. Wewe ni nani? Na nini lengo la kuja hapa?
Usiniogope, mimi ni Sapna, na lengo la kujibadilisha hivi ni ili wabaya wetu wasije kugundua kwa haraka. Na lengo la kuja hapa, kuna mjumbe katoka ujinini na hana nia nzuri. Lengo la kuja hapa ni kuja kukuchukua wewe ili uondoke naye, na sisi hatuna hizo nguvu. Sio, unanielewa?
Siwezi kuamini. Siwezi kuamini kama wewe ni Sapna kweli. Ila kama kweli wewe ni Sapna, mimi nimekuita hapa. Nahitaji kuondoka nyumbani. Kwa maana nimeshachoka kukaa huku porini. Na paka muda huu baba atakuwa anitafuta sana. Naomba nielekee nyumbani.
Tunaweza tukaenda.
Oa. Sikiliza kaka, umesikia? Umeona hizi njia hizi? Hizi njia kuna hii, kuna hii hapa. Hizi naendaga kwenye kuni hizi unajua. Napita humu humu, kwa hapa tumerudi kijijini. Afu na yule mdada yule ndo alionipa ulemavu wa mkono. Tatizo. Shida nini? Kaka unanitania au upo serious? Mbona sikuelewi? Mbona umekuwa bubu? Sasa sikiliza. Twende kijijini, tunaweza tukapata msaada huko. Unapokuwa na nini ndugu yangu?
Umi mtukufu wangu, nimefurahi sana kuingia na wewe hapa kijijini, kwa sababu na imani nitapokuwa na wewe sehemu yoyote lazima tufanikiwe, kuliko hata napokuwa na Sapna.
Jida, yule ni Sapna na mimi ni Umi. Hata hivyo siwezi kuvunja masharti aliyoweka mfalme wetu Ujinini, kwa maana hizi ni mila na desturi zetu. Hivyo basi siwezi kumpinga mfalme wetu Ujinini. Kwa hiyo tegemea matokeo mazuri kutoka kwangu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mtukufu wangu Umi, kwa sababu maneno yako yananipa moyo sana na yananitia nguvu katika kazi zetu. Hivyo basi, kwa sababu tumeunganisha nguvu zetu, mimi, wewe pamoja na mjumbe wetu wa ujinini, inatakiwa tuanze kazi yetu mara moja ya kumtafuta yule kijana pamoja na Sapna ili tuweze kuwarudisha katika himaya yetu ya ujinini.
Sawa Jida, tunaweza kuanza kazi yetu rasmi.
Mbona tumesimama hapa na hatuendelee na safari? Kuna shida gani?
Mpaka dakika hii ninavyokuambia, wale mabinti wawili waliokuja kuanza kazi yao rasmi wameshaingia kwenye hichi kijiji. Sasa basi, haina haja sisi kuendelea na safari, na inatubidi sasa turudi nyuma, kwa sababu hatuna uwezo wa kupambana nao.
Kwenye swala la kurudi nyuma? Hapana. Mimi siwezi kurudi nyuma. Lazima nielekee kijijini kwangu ili nikaangalie usalama. Hivyo hatuwezi kurudi tena nyuma. Tutakuwa tunaogopa. Tuelekee kijijini naomba.
Kwa sasa hatuna nguvu za kupambana nao, inatubidi turudi nyuma ili tukajipange rasmi.
Kwa mimi siwezi kurudi nyuma. Siwezi kuwaogopa wanawake. Yaani wanawake tu niwaogope mimi? Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Na pia mimi sina nguvu yoyote, lakini namwamini Mungu. Kuna nguvu ya imani ndio inayonilinda. Na hata kwa kijijini ninapoelekea nikikutana na vitu vibaya, basi Mungu atanisaidia. Hivyo basi, kama unataka kurudi, rudi peke yako. Mimi acha nielekee kijijini kwangu nikaangalia usalama unaendeleaje.
Dalili. Diladi. Asante.
Karibuni.
Asante, shikamoo Dalili.
Na habari za nyumbani?
Nyumbani wewe acha tu.
Karibuni sana.
Asante kabisa. Dalili, unapotuona si hapa tuna shida.
Shida gani?
Shida iliyotukuta. Mwanangu Diladi. Vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kaa.
Vipi blaza? Makubwa. Shida nini? Maana ujue huyu mtu wa masiala masiala sana huyu. Tukikutana kule maana jambe, mara afanya hivi. Basi yani nani naanza na unamzoea yani.
Ndugu yangu aongei hapa.
Tangia lini?
Sio muda tu. Na tatizo lililotukuta, tulikuwa tunatoka nyumbani tunaelekea kijiji jirani kwa dada. Si unanielewa?
Ndio.
Kufika pale bondeni wanapolima mipunga pale.
Ah, kule kuna mipunga mingi? Napapata kule.
Sehemu ile sasa tumekutana na huyo mdada. Na yule mdada alinifanyaga mimi mpaka nikaa naumwa tatizo la mkono kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Ndio nimekutana naye mara ya pili sasa. Katuambia hakuna kuondoka kijijini, rudini mlipotoka. Tukakataa tu kabisa. Si unajua kakaangu Kidali. Kubishabisha katupiga si mishoti rafiki yangu. Kaja katunyanyua, tumeenda juu tumetua chini. Yaani hapa yenyewe hatuelewi, ndo kama hivi alivyoshuka tu kakaangu haongei chochote. Kwa hiyo Naombeni msaada wenu ndugu zangu.
Kwa msaada wa kumweka hapa, mimi naona kama vile tutakuwa tunaongeza tatizo. Sasa Deladi, inabidi uwachukue hao, uwapeleke kule mpakani kule. Nasikia kuna mganga kule anatibia vizuri.
Si kule ambapo tunapoenda kukata kuni kule, yani karibia na mpaka kule.
Pale pale mpaka wa kijiji pale.
Ah, kule pale mimi napajua pale. Ila da, poleni sana ndugu zangu.
Mpeleke kule.
Basi sawa.
Vipi dada? Na mbona umetoka muda mrefu sana alafu ndio unarejea saa hizi? Hivi kuna shida gani iliyokukuta au kuna changamoto gani iliyokupata?
Oye, acha. Unakumbuka siku nilikuwa naenda kuomba miogo kwa Lili? Nimeenda, nimerudi nimekuta huko. Nikasema nichukue ndoo nikapate maji kisimani. Bwana, huko niko na sijui mkanyaga jani, sijui mti gani maskini ya Mungu. Tafuta njia, tafuta na wewe. Tafuta, tafuta na wewe. Sijaona njia kisimani wala nini. Yaani hapa nilipo ndo nimepata njia kuja nyumbani, nikaamua nije nyumbani. Nimechoka hatari.
Hivi wewe dada, haujui kama kuna wadada ameingia hapa kwenye kijiji chetu, na wao wadada ndio wanafanya kijiji chetu kiwe kibaya, kiharibike na pia kizalilike kutokana na wao wadada.
Wadada tena? Mwanzo nimechoka hapa hatari. Hata sielewi.
Sawa, kama umechoka ngoja mimi nipange kuni afu nikufungulie mlango uende kupumzika, manake naona kama vile haupo sawa hivi.
Sikiliza ndugu yangu. Kwani hiyo safari hatufiki? Eh? Maana tunatembea tu, tumetoka huko tunavuka milima, mibonde, rafiki yangu hatufiki tu.
Sasa Kidagaa, wewe unasema eti hatufiki hapo tu kidogo, eh? Yaani ukivuka ile bonde hili kwa juu kidogo kama vile unaenda kijiji cha pili pale, sasa kwa nyuma hivi ndio hapo tunapotaka kwenda.
Umeona kwa bondeni unaposemea, ndio tumetoka huko huko sie. Tumerushwa juu, tumetua chini. Umeona miguu kwenye mapaja mapaja kuna uma vibaya ndugu yangu. Mimi unanichosha.
Sasa Kidagaa unasema umechoka kweli ndugu yangu?
Kakako anayeumwa je asemaje? Bado kidogo tu bwana.
Haya, umeona? Hapa anataka maji. Na huko tunapoenda hakuna hata maji. Kwa hapa bora turudi nyumbani tu. Kijijini kwenu kule tukanywe maji.
Ada ya maji wapi bwana akaze, bado kidogo tu hapo tunafika. Twendeni bwana, ujue tulipotoka mbali kule. Mpaka hapa. Yaani hapa nyewe karibia na mwisho, mnataka eti mkate tamaa. Ah, usiwe hivyo bwana.
Baby tunaenda? Ah, tangulia.